Imekuwa jana tukaambiwa mchungaji yule wa pale amekufa, ana siku tangia tarehe 20 na tarehe 2, tangia tarehe 2 wakiwa wana imani atafufuka tarehe 8. Sasa jana ndio akatolewa na harufu.
Sasa nikaona mwalimu ana taaluma naye nakubali siku 8. Mtu ananuka, yeye mwalimu alisomea wapi? Mwalimu shule msingi hapa Nyankumbu. Yuko pale. Na anataka maelezo. Nilikuwa nasikiza siku 3 4 tunamwangalia, tunamchungulia. Sasa tunamchungulia 1 2 3 4 5 6 7 8. Ameweza wadudu.
Yule kwenye chumba chake cha maombi, unaona? Tuenda kumcheka kwa mzima. Tarehe 3 kwenda kumwangalia, ile hali ilitisha, tulikuta ameanguka kitandani, yule kifua wazi kwenye bukta. Unaona? Kabidi tumkusanye miguu, tumnyooshe vizuri, tukamfunika mdomo, macho vizuri, tukamlaza vizuri.
Kwa majina naitwa Naskiriani Maredi, mwenyekiti wa mtaa wa Uwanja, kata ya Nyankumbu. Asubuhi baba mwenye mji wa pale, kwa maelezo niliyokuwa napewa, akaamka sana waza kwamba mbona huyu jana usiku hatujala naye chakula cha usiku na asubuhi kumesha kucha hajaonekana. Kaenda kumgongea mlango, kagonga mlango kwa muda mrefu, hakusikia majibu ya kwamba labda kuna mtu anamrudishia karibu. Hivyo aliamua kusukuma mlango kwa maelezo niliyokuwa napewa, akamkuta ndugu huyu yuko kitandani pale kaanguka, yani inaashiria kwamba ameshakufa. Hali ambayo ilimstua sana, akajaribu kumcheki, hali kamchanganya, akawafuata wale akina mama, mke wake na marehemu pamoja na mke wa mwenye nyumba, wakaja kumwangalia, lakini hali hiyo hawakuamini kama amekufa. Kwa hiyo wakamfunika mashuka vizuri, wakaleta sina tandiko tandiko hapo likavero kavero, wakalitanguliza chini, wakajipa moyo kwamba waendelee na maombi, kwa sababu aliwaambia maombi yao ni mwisho tarehe 8. Kwa hiyo waendelee na maombi, pengine labda atafufuka.